Unaona vitu kama hizo. Enga alikuwa anaambia watu ati wewe si msanii, hizo ni nini umekuja kuimba hapo, unaona? Lakini mimi hajai niambia hivyo. Juu mimi ni I'm a real artist. Wewe mimi ni msanii. Mimi hajai. Mimi alikuwa ndio alikuwa na kaheshima kadogo juu anaona yenyewe ukija nako na makuu kunayo yajayo yangu. Figo fi the mad dogs, fuck up that it me. Figo fi the mad dogs, no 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 joke, no ask things just powers. Yani real bad man jaja izimi na size mapapa sizimi na trace madada kusini na size mablena kuzimu na hak mahaka na simu mahakama msi lazimu ndashanda nata kotini buda siezi lak mado pupa siudi lak mado bati dem do lak mado pretty girl she want mado. It's Rudra Kartel.
Rudra. Hiyo story ni by the way Rudra, alafu kuna hii story ingine nilikuwa nataka kukuuliza. Kuna jana presenter Ali mwenye alikuwa yeye ndo aliletwa wa kwanza, alileta story ya Magix Enga wa kwanza, si ndio? Jana nikaona amesema Magix Enga ni dream killer. Amekill dream za wasanii wengi sana. Huyo presenter Ali akakutaja, akataja, yani hakutaja wasanii lakini hadi wewe niliona bado Magix Enga bado alipost ile interview yetu ya kwanza. Unaweza ambia wasee Magix Enga amekillaje dream za wasanii?
Magix Enga unajua wasee walikuwa wanakuanga, unajua mi nimetembea tembea tu ghetto twingi. Nimetembea tembea ma places ghetto radio, nimepatana na mtu kama Keng'ori nani. Kwa hivyo mi najua watu wengi sana wenye hata walikuwa wanashirikianaga na Enga. Unaona? Sasa Enga anakuanga ni ule msee wa una save do. Unaona tu unakaa hivi unaona ati ni Magix Enga unadhania ni kimsee kibigi hiyo chikio design. Sasa hivyo hiyo ndo dream moja, hiyo ndo nini ma youth watu ufai unakuwa ati wewe ati juu unaona mtu kwa TV unakaa sasa una nini unambuya, inaitwa kumbuya. Unaona msee kwa mbulu unambuya ati unaona hiki kimsee yenyewe kiko na dose juu nini. Hapana. Sasa unapata mostly mtu ati ana save do nini juu Magix Enga unasikia yeye ukimpigia simu anakuambia ngati ubook session. Unaona? Yeye anasema ati ubook session na ni 10K na unakuja ati after 4 days. Yaani kukuonyesha ati yako busy sana na hakuna. Sasa ukisha book session na ile 10K ati urudi ukae for 4 days useme unataka kwenda kwa Enga, anakuzimia simu ama anakublock. Unacheki? Yeah. Hivyo ndio yeye udu. Alafu sasa kuna mamuri wengine unapata, unajua talent ni kitu ni passion ya msee, so unapata msee hadi ana feeling design, hadi anafika kwa Enga, anaona amefika ati hadi analia. Hakuna vitu kama hiyo, Enga si kitu. Mtu amesave do hivyo ati anaenda huko kwa Enga, Enga anaanza kukukon, unajua Enga ana con. Anakuambia yeye anachajigia audio 40K. Ati anakuambia video sijui nini, sijui wapi, anakupatia maneno mingi. Ati alafu anarudi anakuletea letea tu paper tungine tu ujinga ujinga tu kudanganya ndo uache hiyo do hapo. Ukishaacha do hapo anakurudi anakuambia ukuja kesho mapema sana 5 ukute huko. Ukienda huko hautafunguliwa gate. Watchman atakuruhusu ndani na atakuwa ameshaambiwa. Kwa hivyo atakuwa anajua kuna mtu yeye hafai kuruhusu aingie juu yeye atabehave ni kama hayuko. Hivyo ndo alikuwa ana doing. Enga alikuwa hata anaonyesha msee madharau, anakufukuza za kiumangoto. Anakuambia utoke. Unaona vitu kama hizo. Enga alikuwa anaambia watu ati wewe si msanii, hizo ni nini umekuja kuimba hapo, unaona? Lakini mimi hajai niambia hivyo. Juu mimi ni I'm a real artist. Wewe mimi ni msanii. Mimi hajai. Mimi alikuwa ndio alikuwa na kaheshima kadogo juu anaona yenyewe ukija nako na makuu kunayo yajayo yangu. Ai, nimepitia mingi and I still have a long way to go. Mingi sana. Wacheki. Sasa Enga ni ule msee ati hadi ukisign naye contract ushikwe, unajua hiyo contract imeandikwa ati oh, ati hata ukishikwa Ma court cases zitokee nini, ati hiyo ndio inakusimamia design, ati he will be there for you. No, he'll never be there for you. Unaona? Enga unaweza shikwa, umpigie umwambie uko ndani, akuzimie simu. Unaona? Sasa mi nikaona mtu kama huyo basi anakuwaste, yeye anataka tu akurecord. Lakini hata ukibambo mukuwe msik, haizi kikam kucheki. Hata atakudungia tenje, ataongojea wewe umdungie. Sasa ndo maana mimi hadi nikiwa huko hivyo sikuwa na pay hiyo attention ati ya kushinda nikimpembeleza kumpigia pigia simu nini, ati mi sipendi kunyenyekea mtu anaringa hiyo design. Alafu kuna ile design fulani huku hadi ukimpigia tenje anaongea na kujivuruta, yani anajivuta vuta design fulani. Yani ni kama anakuringia ringia, unaona vitu kama hizo. Sasa haezi na hivyo haezi enda mbali na hata record wasee wengi, hata ajiite producer ati the best juu nini ati in East Africa, hizo ni ujinga ako nazo. Hakunanga venye ako. Tena vitu mingi mkiangalia Enga videos zake ni za kucreate tu design wasee watawatch, unaona? Ana behave hivyo juu ana entertain awatchiwe tu, yani a trend, but si uwekee wasee kitu kama talent, kitu yenye inafurahisha mtu, mtu akiona yenye hadi anakufeel. Si ati kuleta ma clout chase za ujinga hapa yeye ati Illuminati nini. Hizo ni ujinga. Hizo ni ujinga. Fala. Kujaribia heshima. Enga hakunanga venye yako. Kuna venye ukua. Enga mimi unajua na mrada juu unajua mimi alikuwa anataka ati nituliange huko kwake naye. Ndio maana heshima ndogo fulani ilitokeanga akaanza kusema ati huyu ati nimevaa shati yake. Kweli ndo nivaa hiyo shati yake. Yangu si nilitoa. Nikaiweka wapi? Huko huko kwake. Kwa hivyo si anipatie shati yangu, nimpatie shati yake. Kama ameanza kuroroa maneno za shati, unaona? Na hivyo ndo anadaingi ati yani unajua au kutafuta hadi maneno online ndo mjibishane, ndo ikae ni kama kitu kuna venye kunaendelea beef, unaona? Wasee yani waanze kuwa watch ndo ati aanze kudiss nini. Mtu huenda anaandika lyrics, kama unajitambua enda uandike lyrics vizuri nini, ukuja udiss. Hivyo itaeleweka, juu itachangamsha. Yani hivyo hivyo ni kuentertain fine. Kwa hivyo bas, he's not talented. Yeye hana talent. Ndo maana anakulaga moto. Enga anakuliaga wasee moto. Usicheze na mtu ati anaweza work na wewe lakini kuna time ati unampigia na kuzimia simu. Ndo maana mi singewahi mpigia. Mi mostly labda msee nipeane namba ampigie. Ndo niambiwe venye amesema. Juu mimi juu hadi nikiwa huko sina haja na yeye, sikuwa na haja na yeye. Si ati ilikuwa ati cha yeye huyu. Hapana. Simhate ni venye ndivyo wako. Na kaa ni kuhetika, ni kuhetika. Na kaa ndivyo kuko, ndivyo kuko. Na kaa ni ukweli juu ukweli ndo you win. Ukweli inamaanisha ndivyo kuko. Hivyo ndio inamaanisha. Na kama ni hivyo ndivyo kuko, basi kunakuwa tu hivyo hivyo ndivyo kuko. Ama
Sasa tukimalizia Rudra Kartel, ningetaka upe Magix Enga message ya mwisho, si ndio? Ndo ajue, sawa?
Message ya mwisho yenye naweza taka kupatia Magix Enga ni ati ai, kama watu washajua Enga, watu kama watu washajua Enga na wa waste, basi mbona muende kwa Enga na mbona muwork na Enga? Achaneni na Enga. Enga haiwezi kusaidia. Hakuna venye yako. Tena nowadays simusikii. Kule enzi nilikuwa namsikia sikia Magix Enga on the beat, but nowadays no, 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 I don't see that man. Nilipatana na wasee, they treat me. Mi naweza tembea mamtaa mingi sana nikiwa nimefeel niko safe mbaya sana kumliko. Yeye hawezi tembea. Yeye atafika mahali hivi Kumpige vibaya sana ama hadi apigwe na watu. Sasa yeye ajifungiaga kwa nyumba, yeye anashindaga tu area. Ndio maana vitu zake mingi ni za kuclout chase. Unajua yeye anashindanga tu area, hana shughuli ingine. Ni wa kutumana. Wacheki. Yaani hadi mi nikitaka kumtrace mi labda kwake. Na obvious najua nikifika kwa gate ndaambiwa hayuko, na sitafunguliwa gate sasa. Yani he's nothing. Hivyo ndo hukuwa. Vitu mingi ni za kujichocha. Mbaya sana. Vitu mob. Yeah. Ni ma highlights tu. Sisi ni wa real. Mi ni mreal. Mi sitambuangi ati lazima ati nisaidiwe ati oh kurecord nini na mtu kama huyo. Mi siwezi nyenyekea mtu kama Magix Enga mimi. Hiyo si kitu. Enga ni udu.
Tumba Enga, sawa.
So my people, hiyo ndo message ya Rudra.
Blood Clot Magix Enga.
Hiyo ndo message ya Rudra Kartel. So mi ningetaka kuambia make sure umefika hapo umesubscribe, comment. Tupatane kwa the next video. Na kama huja subscribe, please consider subscribing, share, comment. Na comment, msiache comment mbaya mbaya kwa sababu nimeona wasee wamekuwa hapo wakinitumia comments zingine hadi nashindwa kureply. So tupatane kwa the next video. Make sure umesubscribe, comment, share, like.
Blood Clot Magix Enga. Azana ga.